Unataka kwenda dinner nje ama utakula nyumbani?
Nikueleze vipi kuwa sina hisia kama zako? Tafadhali kaa. Chichi, najua una hisia. Una hisia kwangu. Lakini nahitaji wakati. Selina bado hajatia sahihi, na hata akitia sitafanya lolote kwa sasa.
Mtu ambaye nitakuwa naye maisha yangu yote. Huyu ni mjukuu wako.
Na Nelson amekula?
Naam, amekula hata.
Nelson ana mke. Unakosea. Sijakuita hapa tujibizane au unieleze unachojua. Nataka usitishe mienendo yako. Nelson hawezi kuwa wako. Na uko hapa kwa fadhila zake na Selina. So, tafuta wako na si ukiwa hapa kwangu.
Yaani tumekuwa wa muhimu sana kwa hii familia hadi tunahusishwa na mambo ya familia.
Ili uhusishwe lazima uonyeshe unastahili.
You should know. Ni kijana wako.
Nimeambiwa amekosa kwenda ofisini kwa muda sasa.
Sijui. Yuko huku tu.
Zuri. Kuna shida kati yenu?
Nimechoka. Naweza kwenda?
Ndoa inahitaji kazi.
Nimechoka kuwa mtumwa na sifaidiki na lolote. Mwanaume mgani hajui kuhusu magari?
Madam. Nitakusaidia.
Wewe ni nani?
Au sijali, mimi si mwizi. Mimi ni gardener mpya. Naitwa Deno.
Nataka ujue kuwa mimi sikuingilia mapenzi yenu. Ni wewe uliingilia maisha yetu ukijua vizuri sana mimi na Nelson ni mume na mke.
Na ukamwacha. Selina, mimi ndiye nilisimama na yeye na kumlinda.
Uliniambia itakuwa surprise. Hukuniambia itakuwa siri kwa kila mtu, hata kwa Selina.
Ni sawa. La muhimu ni kuwa niko hapa.
La muhimu ni kuwa mrembo wangu yuko hapa na sasa tutasherehekea kwenye party Chichi aliyopanga.
Kama ulivyotaka kutoka siku ya kwanza ulipomtia machoni mwako na kujifanya ati unamfanyia birthday kubwa, kama ulitaka kujirusha kwake. Nelson anajua ulianza kumpenda lini?
Kwa muktasari, yani kwa ufupi, wachana na Nelson. Ni wangu.